Of stone, they can't be joined.
Ukichukua mawe hayawezi yakaungana.
With me here, hold this.
Na mimi hapa
I have 7 nails.
nina misumari saba.
7 nails is a complete number.
Misumari saba, misumari saba, namba saba ni namba kamilifu.
My friends, Jesus was nailed at the cross
Marafiki zangu, Yesu alisulubiwa pale msalabani
that reconciliation may be made possible.
ili kwamba upatanisho uwezekane.
We all need to be nailed by the word of God
Wote tunahitajika kusulubishwa na neno la Kristo
and the power of the Holy Ghost
na nguvu ya Roho Mtakatifu ili kwamba turudi pamoja.
in order to be together. So my friend, you wanna drill, you wanna drill, you wanna drill, you wanna drill, nishikia hapa. You wanna drill all these 7 nails
Rafiki yetu hapa sasa ataenda kupigilia misumari hii yote saba mpaka itakapoisha.
until they are over. Drill until ziingie zote.
Pigilia misumari yote mpaka iingie yote.
It's a painful experience.
Ni sio
As the nail is getting deeper, I saying I am sorry.
uzoefu rafiki, ni unauma, ni rafiki, uzoefu unaoumiza.
It's a painful event.
Kusema kwamba samahani ni tendo linaloumiza.
Nice.
Uweke kule chini.
Okay, unaweka njoo kwenye tiles hapo. Tutawaonyesha baadaye. Bwana usione aibu. It is joined but still weak. Next step.
Imeunganishwa lakini bado haina nguvu. Weka msumari wa pili.
The word of God is like a hammer.
Neno la Bwana ni kama nyundo,
Reconciliation is like a nail
upatanisho ni kama msumari, unaingia ndani ya mioyo yetu, lakini bado kama inavyoonekana, msumari wa pili bado haina nguvu,
penetrating deeper into your heart. Still weak. Next nail. Still weak.
bado haina nguvu.
Next nail.
Weka msumari mwingine.
The two pieces of wood which were separated, they need to be strongly connected.
Vibao hivi viwili ambavyo vilikuwa haviko pamoja vinatakiwa viunganishwe vizuri kwa uimara zaidi.
Next nail.
Msumari mwingine,
Number 5.
msumari namba 5,
Number 6.
msumari namba 6,
Still weak.
bado haina nguvu.
The last one.
Msumari wa 7 na wa mwisho.
Formerly separated, but now strongly joined.
Vilikuwa vimetengana, lakini sasa vimeunganishwa kwa uimara zaidi.
Will you be joined to your brother like this?
Je, ungependa
Will you be joined to your spouse like this?
kurudiana na rafiki na ndugu yako na mke wako au mwenza wako namna hii kama vibao jumuishwa pamoja?
Where's the hammer?
Nyundo iko wapi?
Where's the hammer? It's only the word of God which can dismantle the animosity between you church members
Ni neno pekee la Mungu ambalo linaweza likaua huo mtafaruku uliopo baina yetu washiriki
and put us together,
na ikatufanya tukawa pamoja,
united
tukawa tumeunganishwa pamoja kwa ajili ya utume mmoja.
for one mission. It was not easy
Haikuwa rahisi
to drill these nails inside here.
kupigilia hii misumari hapa,
Power was necessary.
nguvu ilihitajika.
Reconciliation is impossible
Usuluhisho hautafanikiwa
without the presence of the Holy Ghost.
bila kuwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu.
At this time,
Wakati huu
I want to call Elder Bima
ningependa kumuita Mchungaji Bina
to say a final word of prayer
kwa ajili ya kutupatia ombi wakati tunasimama.
as we stand up. Piano is still playing.
Wakati piano inaendelea kupiga.
Keep it low a little bit. Thank you.
Macho yetu yamefungwa, our eyes are closed, nyuso zetu zimeinamishwa, our faces bow down. We have stood here, Lord, tumesimama hapa Baba, because you are weak, kwa sababu sisi ni wadhaifu.
We're weak. Sisi ni dhaifu.
We have stood here, Lord, tumesimama hapa Bwana, because we can't, kwa sababu hatuwezi. Mtumishi wako ameongea, your son has spoken. Ametuleta katika mikono yako, he has brought us into your hands. He has made us reconcile, ametufanya tuweze kupatana kwa uwezo wa jina lako, in the power of your name. We are all now reconciled with you first.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumepatanishwa na wewe kwanza. With the power of the word, kwa nguvu ya neno, we have been reconciled to each other. Tumepatanishwa sisi kwa sisi. We thank you, Lord, tunakushukuru Bwana. We praise you, Lord, we glorify you, Lord. Tunakutukuza na kukusifu Bwana. We thank you because you are so kind. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. And your first love, your steadfast love is forever. We thank you because you've spoken to us about our issues. Tunashukuru kwa sababu umeongea nasi kuhusu mambo yetu. Thank you because you have done so with love from your throne of grace. Umefanya hivyo Baba, tunakushukuru kwa upendo wako kutoka katika kiti cha enzi. We have heard your voice, tumesikia sauti yako. We have bowed down our faces, tumedondosha nyuso zetu. We have closed our eyes, tumefunga macho yetu, because we cannot even afford to look at your face, kwa sababu hatuwezi hata kujadili kuthubutu kuangalia uso wako.
Yes.
And because you have reconciled us with you, kwa sababu umetupatanisha na wewe, our hearts are rejoicing.
Hallelujah.
Mioyo yetu inashangilia, inashangilia kwa sababu umeongea nasi. We are rejoicing because you have spoken with us. And Lord, if there's anything that is left, na Bwana, kama kuna kitu ambacho kimebaki, something that we are hiding in the deep of our heart somewhere, kitu ambacho tunaficha ndani katika mioyo yetu, and we have not let it go, na tumeshindwa kukiachilia kiende. Lord, help us. Baba, Bwana tusaidie. Help us to let it go. Tusaidie tukiachilie.
Tuachilie. Tusaidie.
We thank you for your ministry to us this day. Nashukuru kwa huduma yako leo kwa ajili yetu.
Asante Yesu.
We thank you for your man servant. Tunashukuru kwa mwana mtumishi wako. You have given him the grace, umempatia neema
Neema. Amen.
and the mercy na rehema, so that he could speak to us, kwamba aongee nasi on your behalf, kwa badala yako. And we thank you that he has brought us this far, kwa ametuleta umbali huu.
We want to thank you graciously. Tunakushukuru kwa neema yako. And now Lord, sasa Baba, endelea kutembea nasi, continue to walk with us. Let us not turn back. Hebu usituruhusu tuangalie nyuma na kurudi nyuma. Tupatie neema yako ipitayo ufahamu wetu. Give us your peace and your grace that surpasses our understanding. May this day be a blessing that will never be forgotten in our hearts. Hebu siku hii iwe mbaraka ambao hautosahaulika katika mioyo yetu. Now we pray for our children, tunaombea watoto wetu. We pray for young, young people, we pray for, tunaombea vijana wetu. We pray for our spouses, tunaombea wenza wetu. And we pray for our elders. Tunaombea viongozi wetu wa kanisa, wazee wa kanisa. Some of them whom you have ordained today, wengine ambao leo umeweka wakfu kwa namna ya pekee. Kanisa lako la Arusha International District, kanisa lako la Arusha International District, your church at Arusha International District may prosper, vineemeke, because it has let go the grudges that have been dwelling for too long, kwamba vinyongo ambavyo vimekuwa vimekaa kwa muda mrefu vimeachiliwa leo.
Yes. Kwa sababu tumeachilia. Nyumba hii itaisha haraka sana.
Amen.
Thank you very much for hearing our prayers. Asante kwa kuisikia maombi yetu. Thank you for allowing us to leave this place as we are glad in our hearts. Asante kwa kutuachilia kuondoka hapa mahali tukiwa na furaha ndani ya mioyo yetu. And then as we go to partake the food, physical food, tunapokwenda kuchukua chakula, chakula cha kimwili,
Reconcile. Tulikuwa tumepatana.
as we have been reconciled, tukiwa tumeshapatana, we ask that the Holy Spirit may go with us.
Hallelujah.
Amen.
Naomba kwamba Roho Mtakatifu aende nasi. That spiritual food that we have gotten, kile chakula cha kiroho tulichokipata, and the physical food that we are going to get, na chakula cha kimwili tutakachokipata, viunganike vyote pamoja, let them join together to complete us, kutukamilisha, as your Sabbath is so complete, kama ambavyo sabato yako ni kamilifu.
Hallelujah.
Amen.
May the blessings of the Sabbath dwell with us. Hebu mibaraka ya sabato iishi nasi sasa. For I have prayed sincerely. Because I have prayed sincerely. Na nimeomba kwa unyenyekevu na kwa dhati. Through the Holy Spirit, kupitia kwa Roho Mtakatifu, our reconciler and our guide, yule ambaye ni mpatanishi wetu na kiongozi wetu, in the precious name of our Lord Jesus Christ, katika jina takatifu la thamani la mwana wake Yesu Kristo, who died on the cross for us, aliyetufia msalabani, to be our savior, kuwa mwokozi wetu, but above all our friend, kuwa rafiki yetu, sitting in the right hand of the Lord, our Lord God, amekaa katika mkono wa kuume wa Bwana Mungu wetu.
Hallelujah.
We have prayed sincerely through that name. Tumeomba kwa dhati katika jina hilo, kwa jina lake Yesu, in the name of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Let the church say amen.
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 We are Seventh-day Adventists led by Jesus Christ himself. Let's bring back a good report.
We are God's remnant people with a distinctive message, mission, and name that would identify us as those who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. Little did the early pioneers who walked the streets of Battle Creek right here imagine that this movement would grow to encompass the world with almost 21 million members in about 215 countries of this globe. As we are led by Christ on that narrow way, we should remember that in those early days of the church, when Bible study was the central feature of the movement, the Seventh-day Adventist Church was primarily led by young people. I implore our Seventh-day Adventist young people today to stand up for Bible truth and reclaim that great spiritual legacy. Get involved in your local church, in mission outreach, and in the strong proclamation of the truth through personal and public witness. Older ones, know your young people. Encourage them. Learn their names. Train them. Give the youth work to do and send them into the towns and villages of your territories with programs like One Year in Mission and other programs of service and mission. Encourage our young people to have a deep relationship with God through Bible study and prayer, and then to be completely involved in outreach and service. Avoid the temptation to merely entertain young people, but instead teach them and all members how to be active in service to others. Don't succumb to worldly and charismatic influences that seem to be infiltrating our church services by filling people's minds with music that glorifies self rather than God. Let's encourage our spiritual lives by keeping a song of praise to God in our hearts and singing strong hymns and other appropriate songs that lift us to heaven. What a joy it's been to sing those songs here this weekend. Help fellow travelers along the narrow way to resist the urge to fasten faith onto the shifting sands of emotional confusion, which lead away. They lead away from solid Bible truth. Instead, encourage church members to build a foundation upon the solid rock of God's holy word and establish ourselves on a clear, thus saith the Lord, and to hold fast the confession of our hope without wavering. What a privilege it was in September to visit a small evangelistic training center in Mysen, Norway. We had a wonderful experience visiting the staff and students at the Matteson Mission School, a supporting ministry in the Norwegian Union and the Trans-European Division. I want to tell you, my brothers and sisters and fellow leaders and church members, let us give strong encouragement to our ASI and supporting ministries. They are a powerful emphasis to help us with our mission. Every year, this soul-winning training institute in Norway accepts 12 students, training them to be soul winners for Christ in mission activities. I was so impressed by their dedication and love for Jesus, their simple, sweet, and humble approach to life. You could see that Christ ruled their hearts. I'm proud of our committed young people who focus on the Word and give all for the Lord as they bring back a good report. Our early Seventh-day Adventist Church developed out of intense Bible study and earnest prayer for truth. They were led by the Holy Spirit and discovered the biblical beliefs and pillars of our faith that we hold so dear. These dedicated pioneers right here in Battle Creek and elsewhere, in simple faith, took the Bible as it reads, even when it led them away from some of the most widely accepted errors popular in the churches of that day. In Christ's Object Lessons, page 79, we read, as in earlier ages, the special truths for this time are found not with the ecclesiastical authorities, but with men and women who are not too learned or too wise to believe the Word of God.
We describe these precious truths as fundamental beliefs. They are our landmarks and pillars of our faith, developed by humble, dedicated pioneers. Those pillars must not be moved. You and I are inheritors of the biblical heritage of the pioneers. Don't ever say that doctrines are dry, legalistic, and worthless. Every one of them is alive and dynamic because Christ is the basis and center of all our beliefs. Don't be a grasshopper. Never be ashamed to be a Seventh-day Adventist or to share our precious name with a bright smile. That name, Seventh-day Adventists, tells us where we came from. With God as our creator, who created this earth in 6 literal days recently and rested on the seventh day Sabbath. Our precious name, chosen by our pioneers, focuses not only on where we have come from, but also where we are going as Adventists who believe in the soon, literal, audible, visible return of Jesus Christ.
Ukalogwa. Yeye ndio kaambia fulani mchezo kwanza unaenda sababu nimezindikwa mpaka basi Mungu ndio na chale, unajua ukivua chale zimejaa. Ilibakiwa hivi ni chanjo na dawa za akili shuleni. Ila kilichoshindikana ni kwamba nilikuwa na akili tayari za shule. Hizo za Mungu hizo. Sasa nisema niongeze za nini? Na leo kwa ndio dokta hizi ukikuchanja zina muda wake, ukiisha unakuwa bonge la mjinga hata hujui kusoma. Sasa just imagine akili zinaisha ndio kwenye mtihani wa form 4. Wa mwisho pale ndio umekaa hivi. Swali la kwanza linauliza Tanzania imepata uhuru mwaka gani? Kuna machaguo pale 61, 2005, unachagua 2010. Aliona kuwa bonge la somo. Nikasema hii hapana, sitaki hii itaki. Sema hizi inapoishia. Hata kama mtu imeishia ndio kamaliza chuo ameajiriwa, ataenda ofisini ajue bwana. Yaani namba ni kompyuta kwa yaani anaangalia angalia. Wewe unakuwa na uwezo wa hela, unaichanja hiyo kwa miaka kadhaa. Maana hata ufanisi wako ofisini utakuwa kuna kitu kinakuongoza. Yaani unakuwa chini mara moja ndio kushuhudia kwani kwa sababu kama yaani akawa chini, yaani kitu ikifika kwenye mtihani message A. Sasa naambia nilifurahia nilipoanza maombi kwenye kanisa hili, nilipoanza kuzoea. Mwanzo shida ilikuwa ni wewe uzito mara usingizi, umepiga magoti ndio kwanza simu zinaanza kuita, umepiga magoti ndio kwanza haya ukafungua mlango kaingia. Yaani mazoruba kibao yanaanza. Unaanza kujisikia uchovu, mara uko katikati ya usingizi, mara uko katikati ya ombi machapati yanapita kichwani. Kama mambo yako jana, kuna mtu mwingine yani akipiga magoti kuomba anaanza kujikuta kichwani anatukana mambo ya ajabu. Nini kinahusiana gani? Na wewe kuna wakati unaanza kupiga magoti unaomba unaanza kuwaza vya ajabu ajabu. Mshangaa uso imepita huko. Mara ghafla tatu ushangaa kichwani ya Harmonize unamuona. Huko mbele. Hivi kuna vitu unavifanya kwa duniani unaona ladha na ni vya kiovu. Nisiwafiche, hiyo ladha ni ya shetani. Uwezi ukawa eti uwezi ukawa kabisa eti unapiga story. I'm sorry kwa washabiki wa mpira, sizungumzie kwa mpira. Unapiga story za mpira, unajisikia raha moyoni, yaani furaha. Eti uniambie kwamba Roho Mtakatifu anakupa hiyo raha kweli? Hapana, Roho Mtakatifu ana raha zake. Wewe unazo raha zako mwenyewe. Wewe unaambia unaangalia movie, eti ile raha ya imeisha part 1 part 2, eti niambie hiyo raha tunasema Roho Mtakatifu ananivuvia kwenye hii movie, yaani kuendelea ananivuvia, anajisikia raha. Uongo. Ladha zinazoongozwa na Roho Mtakatifu ni kama kukaa hivi kanisani. Kama pia mnapofurahi na kushangilia ni Roho Mtakatifu anawapa hiyo ladha. Ukipiga magoti unaomba unajisikia furaha, ni ladha ya Roho Mtakatifu. Unaongoza kanisa unajisikia raha, ni ladha ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu na kuomba Mungu akujaze hekima ni mambo ambayo niliongozwa kuyaomba mpaka leo. Nikiona ombi limefanyika halina toba ndani yake, nahisi hata kama tumetoka kuomba sasa hivi, wala mimi kutamka hivi hivi nimemkosea Mungu. Usikosee kuomba toba kila wakati na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama maombi hayana Roho Mtakatifu ni bure, kwa sababu ndio key point. Kanisa hili linaongozwa na Roho Mtakatifu. Nimefika kwenye hiyo nyumba, kuna rafiki yangu nilikuwa nimemfuata, nikakuta hayupo, nikaambiwa yupo jirani, nikafika kwenye nyumba ya jirani.
Nimefika kwenye hiyo nyumba ya jirani, nikamkuta mama amekaa hapo na watoto na rafiki yangu yuko hapo. Kitendo cha kufika tu hivi pa, nimesimama. Sijaanza hata huduma, sijui chochote kwenye kanisa hili. Kashangaa mama amechange. Katoa macho, yaani vitu ambavyo nilikuwa naviangalia kwenye movie ya Saladini, nikaviona live. Mama watu katoa macho, anaanza kulizungusha jicho hivi kama goli. Akaanza kuongea lugha ya kila namna. Akaanza kufanya vitu vyake hapo. Anatupa. Sasa mimi nikaanza, kwa sababu nimetoka kwenye mambo ya nikaanza mbona hii ni? Sasa hapo sijajua kwenye upande wa kiroho tunafanyaje. Yaani mpaka mawazo yakawa yanaingia kigangaganga, maana najua kuna kitu fulani nikikichuma, nikimpiga huyu kimoja, afanye hivi. Sasa hapo Roho Mungu anasema sema haya, ulizoea vita za huko, hizi ni nyingine. Sielewi kama kuna kusema kwa jina la Yesu au nini. Maana mtu amebadilika from nowhere, hatujaomba hatujafanya nini. Anaanza kutuma mavitu huko anaonyesha. Sasa anaporusha yale mavitu anarushia, mimi ananipiga hapa chini pa. Nasukuma hivi. Yaani anapotoka kwa anashangaa kama kuna kitu kimenisukuma kwa sikio linarudi hivi. Hii nabaki na sasa nifanyeje? Anarusha tena ananipiga. Akili ya Sumbawanga inakuja. Maana nakumbuka kila kitu. Nikasema kuna muda yake ni ndogo. Roho ananiambia hapana, hii vita ni kiroho. Utumii sijui mti wa mvinje au utumii sijui mwarobaini, kuna namna zake ukiwa kanisa la Sabato. Bwana asifiwe. Mkiona hivyo na nyinyi mnaanza kusema sijaaga, hujaaga wapi? Huo upagani. Ndio nikasikia sauti inaniambia hivi, sema kwa jina la Yesu. Nikasema hicho tu. Nikasema hivi. Yaani nilikuwa na test. Ujue sijazoea, nimezoea mimi huko tunachapana kwa mafimbo. Kwa hiyo nilikuwa na test. Anarusha nikasema tena kwa sababu kwa jina la Yesu. Kashangaa mtu karushwa. Nikasema kumbe kweli natiki. Akainuka. Kainuka tena sana, nikasema hii naikemea kwa juu. Kwa jina la Yesu. Mara ya tatu alirushwa akamalizwa huko ukutani pa. Nikasema hii. Sasa Mungu nikiwa nawaza. Unajua kule kigangaganga kikifanyika kitu unaona kabisa kuna kitu umetumia fimbo. Hapa sioni kitu kinachotoka. Yaani naona tu hivi. Sasa namwambia Mungu kitu gani ulichokisukuma kwa huyo mtu ameruka. Ambia ndio maana ya vita vya roho. Na ndio maana kanisa letu hatutakwambia katumie chumvi. Hatutakwambia katumie mafuta. Jina la Yesu linatosha. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita roho yangu haina furaha naye. Ndio maana nakataa uponyaji wa chumvi. Nakataa uponyaji wa mafuta. Kuna nini kwenye hivyo vitu? Wapi Yesu alitumia vitu kama hivi vya ajabu ajabu? Sisi tunaomba bila chochote na Yesu anasikia. Anasikia. Wapendwa, ninawaambia kwa sababu mimi nimekaa Dar es Salaam, maana wote waomba nilishaenda. Mimi nasema hivi vyote, wapendwa, hakuna uponyaji pale, ni bandia. Yule mama alivyoinuka hapo, na sisi tu hapo tunapenda kuomba time, muda umeenda. Alivyoinuka hapo akapata hasira, akaenda chumbani mwake, akaja shida maibizi. Yaani sasa ile hata sikutaka kukemea, nataka nimkemee huyo kabisa. Baadaye ameenda ndani akajificha, nikawaita watoto wake, tukashikana mikono, nikamwambia tuombe. Brother, watoto wote walikuwa wamefungwa na nguvu za giza. Yaani kwa mara kwanza naomba, shangaa watu wanalipuka hata sielewi kilichotokea. Watoto wote chini, haitoshi. Huo mtaa sijui ndio alikuwa amefunga. Watu wakaanza kulipuka huko na mapepo wanakuja kwenye nyumba ile wanaanguka pale chini. Wakifika tu pale tulipo, pepo anaondoka. Ndio siku ambayo nilifundishwa hata pepo kuomba hahitaji utumie sauti kubwa wala nini. Ukiwa hai katika utu wa ndani ndani, hata umtazame hivi mtu mwenye mapepo yanaondoka. Wapendwa, bado mkiona tunatumia nguvu nyingi na sauti kubwa kuomba, ni ishara kwamba tunatumia nguvu zetu, nguvu za ndani hamna. Maana siku hiyo kwa nimwambia watu walianza kukimbia, mtu anakuja hapa tena anaanguka, alafu pepo linaanza kukimbia katika ishara ya kuambia nifukuzeni. Kwa nini hamjawahi kuona? Mimi nikamaanisha mapepo, unaanza kushangaa pepo linajiandaa ili mkimbize. Mnaanza hapo. Mtakimbizana ili dalili. Sasa sio watu wanaondoka. Sasa mimi nazoea kule nikashangaa bwana mzee wapi wasifukuzwe mtu. Ya acheni. Ni ombeni hapo. He? Sasa ndio Mungu akaenda kujibu wewe hatupii mtu kwenye moto kwa acheni wakimbie. Ndio the best day nakumbuka wapendwa. Huwezi ukashindana na pepo kwa nguvu za kimwili. Ninyi mnashika kama tena huku na huku. Hey. Ni neema tu za Mungu. Sio kata zile ni neema za Mungu. Mama yangu Mtu aliye na pepo ndani yake hata watu 800 hamwezi mkazuia. Huwa ni neema ya Yesu. Sasa wamezunguka huko we. Sisi tunaomba hapa tujamshika mtu. Wanajovateki wenyewe wanakuja hapo, wanaingia katikati, tulia. Toka siku hiyo hata hapa mtu anguke pepo akimbie. Ila kila mtu ana principle yake msingi. Mimi nawaambia watu hakuna kufukuza mtu. Hapa sikakimbia nguvu ya Mungu. Kwa kule anapoenda nguvu ya Mungu haiwezi kumfuata. Ni imani. Kama unaelewa funga mkono. For the first day nawaambie yale mambo ambayo niliyaona nikiwa huko kwa mganga, nikaona kwa macho yangu na najielewa, sina dawa niliyoona. Baadaye ninawe nikajikagua nikamwambia Mungu, huenda ni yale mapepo yaani yaliyoko ndani yangu huenda bado yapo, wewe umeshatakaswa, ulipobatizwa ulizika vyote. Maana nilianza kujihisi. Wapendwa, haya mambo Mungu akikubadilisha na kubadilisha kweli kweli. Maana kuna sehemu watu tumeenda tumewahi kufika yakafanyika mambo makubwa, watu wakisikia kuna mtu wa Sumbawanga wanasema he, upasi wa Sumbawanga, hii ni ya uongo. Hapo kusini, nenda hapo kusini hapo nikasikia mchungaji alikuwa ameenda hapo kama mwinjilisti kusini, mama mmoja akaletwa amesaliti chama cha wachawi, wameroga miguu, yani atembee, ana zaidi ya miaka karibu 16 13. Kumbe alisaliti chama wakamfanyia. Kaja hapo Roho anasukuma, mwambieni asimame aende. Au siutani, asipoenda mbele za watu siku zaidi, mwambieni. Sasa tunabishana na mwinjilisti mwenzangu. Namuuliza, ndugu yangu, nasikia msukume kitu mwambie, akasema hata mimi, nikasema basi mwambie wewe. Anasema na sharti ni kwamba mwambieni kwa sauti, watu wasikie ili wajue ni Yesu kafanya. Mimi namwambia mwambie yeye, yeye ananiambia niambie nini? Tunashindana. Mkijazwa na Roho Mtakatifu hamshindani. Ngoja niwaambieni, kuna roho inakuja ya uoga kwamba Mungu hawezi akasikia, mtaaibika. Kuna kasauti kunakuja kwa sababu mtaaibika, ukakemea. Ndio kalikuja siku hiyo. Shetani anasema mtaaibika nyie, mtaaibika. Sasa tukakubaliana, tukashikana, tukaomba Mungu atupe nguvu. Mama simama. Na yule mama ana imani. Nikuja kugundua uponyaji una sehemu mbili, waombaji na muombewaji. Muombewaji anatakiwa atii, atii na amini. Mtu wa kiroho unatakiwa uomeshe omba na Mungu, sio kwenye hilo tukio. Kabla ya tukio wewe umeomba kule zaidi ya masaa mengi. Mama simama, eh? Mama watu wanataka kusema mume wake anamzuia. Jamani, wachungaji vipi akianguka? Ataanguka. Yule mama naye akaamka, niachie. Mchungaji kaniambia nisimame. Niachie. Wewe acha ubishi, wewe una miguu yako itembee. Ikabidi tumtoe kwa nguvu. Yule mama kaja anapoinuka kwa kujishika kiti hivi na hivi, miguu inanyoka hatua kwa nini? Hatua ya kwanza akasimama. Hatua ya pili anaanza kutembea. Wabongo kama kawaida wakaanza kuchukua video, tukawaambia zimeni, maana sifa na utukufu vinamrudia nani? Akatembea mtu aliyeweza kutembea miaka 13. Nawaambieni hivi, mvua ya masika, Roho Mtakatifu anashuka mpaka saa hii. Mungu anakusudia kanisa hili la Arusha International, na jina la kimataifa. Msiwe na sifa za kiuchumi, sifa sijui za nini, sifa za jengo kubwa. Kama kuna sifa mnaitaka, watu walitambue ni kanisa lililojazwa na Roho Mtakatifu. Mkijazwa Roho Mtakatifu, nje ya kuambia mtaiona miujiza mingi, wapendwa, mtafanya mambo kwa urahisi sana na Yesu atakuja. Naomba Yesu nitie nguvu. Simama, simama. Piga piano, piga piano. Kanisani hujawahi kusikika na sifa ya kuongoza vizuri. Kuna watu ambao mna talent huko nje, mnazitumia kwa ushupavu, lakini kanisani mnafanya polepole. Hebu anza kutafakari. Wewe ambaye umemfahamu Kristo, umeongolewa kwenye kanisa hili na ambaye bado kuna mambo uliwahi kuyafanya kwa bidii, na uhakikishia kuna watu mmewahi kukesha mkicheza dansi, kukesha mkibishania mechi, kukesha mkisindikizana, lakini mara ngapi umetumia hata lisali moja kukesha usiogope? Say to me, the Jews pray 3 times a day. Muslim pray 5 times a day. Muslim I pray 5 times a day.
Wakristo tunaomba mara ngapi kwa siku? Ni mara ngapi ya mwisho uliwahi kukaa kwenye magoti ya maombi ukafeel the presence of your God? Yaani ukahisi nimezungumza na Mungu. Mara yako ya mwisho lini? Mara yako ya mwisho lini ulichukua Biblia ukaisoma, moyo ukawaka, ukahisi una talk with your God? Mara ya mwisho lini? Ile furaha ukishika simu ukiwa TikTok unajisikia, ndio furaha ambayo ukiwa unasoma neno la Mungu. Ile furaha ukiwa kwenye vikao vya harusi, kwenye harusi, zile mbwembwe, ile furaha ya rohoni ndio ambayo unaipata ukiwa unasikiliza neno la Mungu.
Ndio.
Wapendwa, furaha ya Bwana iko wapi? Iko wapi? Simameni katika njia kuu, mrudie mapito ya zamani. I know kuna watu ambao mlikuwa na moto sana huko nyuma, mlikuwa mna maombi sana, ulikuwa unahamasisha watu kwa simu, ombeni, mlikuwa mnakutana kanisani mnaomba. Juhudi zile ziko wapi? Ziko wapi? Wasio kanisa kwa mnajitahidi kwa mnakutana hata mara tatu kwa wiki mnaomba pamoja. Zile juhudi ziko wapi? Wewe mama ambaye ulikuwa unatembelea washiriki wenzako unawatia moyo, unawa encourage wagonjwa, hizo juhudi ziko wapi? Ladha imepotea. Na mimi nawatangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu wa kanisa hili ni wa kweli.
Haleluya.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kanisa hili lina miujiza ya kweli yenye inampa Mungu utukufu na sio wachungaji. Kanisa hili lina mafanikio ya kweli ya mali ambazo hazitokani na nguvu za giza. Kanisa hili, wapendwa, habari njema nikupe katika wito, usitoke ndani ya kanisa hili. Komaa hapa hapa mpaka umuone Mungu wa maombi na mifungo. Hata wakutoe waseme twende huko, kuna mtu wa Mungu ana upako. No,
Hapa
kuna kila kitu hapa ndani. Mimi nawahakikishia, Dadika nifundisha vitu vingi kwenye ministry ambavyo nilikuwa sivijui, nimepata maarifa mengi. Wapendwa, ukimwona mtu ananyoshia kanisa hili kidole au mikono, muombee sana, hiyo ni roho ya kuasi.
sio mwenyewe.
Ukiona mtu anasema hili kanisa halina Roho Mtakatifu, muombee sana, hiyo ni roho ya kuasi. Ukiona mtu anakuambia hili kanisa halina uponyaji, hiyo ni roho ya kuasi. Problem sio kanisa, problem ni sisi. Tukikubali kutumika, tutatumiwa. Wangapi wanamwambia Mungu? Hata mimi namwambia tena, nipatie na uniongezee nguvu katika maombi. Nyosha mkono na wewe unapiga hatua hapa mbele. Unaomba Mungu akupatie nguvu katika maombi.
Sogea.
Hata sisi tunasogea. Sogea.
Kitendo cha kusogea ni utii. Haujaomba mambo magumu kutoa damu. Haujaambiwa kuchanjwa. Watu wanaambiwa kuchanjwa wanakubali. Lakini wewe tu kusogea tu hapa mbele.